Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Mimi naitwa Felix Mwenda. Leo bwana nimekuja na kuna kastori ka kustaajabisha kidogo kutokea nchini Ethiopia. Kama unavyojua bwana, juzi tumeongelea kabila moja la kutoka Sudani na leo tuko na kabila jingine kutoka nchini Ethiopia. Unajua kila kabila, kila tamaduni zina utaratibu na tabia ama zina tamaduni zake, ninaweza kusema hivyo. Na kuna kabila pia kutokea huko Ethiopia linaitwa Nuer, ambapo pia wana utaratibu fulani hivi wa kustaajabisha. Kabila hili ni kujuza tu kwamba utamaduni wao mkubwa ni ufugaji. Manaweza kusema shughuli zao kubwa ni ufugaji, kama ambavyo kuna jamii shughuli zao ni uvuvi, kuna jamii shughuli zao ni kulina asali, kuna jamii shughuli zao ni uwindaji, kuna jamii shughuli zao ni kilimo kama jamii ya Wabena kutokea Njombe kule na kadhalika. Sasa hii jamii ya Nuer shughuli zao kubwa ni ufugaji. Bana, sasa kuna imani ambayo sio ya kawaida kwa hawa watu. Wao wanaamini kwamba ng'ombe akiacha kutoa maziwa, wafugaji wa jamii hii sasa huko nchini Ethiopia wananyonya tupu za ng'ombe huyu na kupuliza hewa kupitia tupu hizo ili kusudi kuanza tena kuongeza uzalishaji wa maziwa. Yaani kupitia njia ya haja kubwa wanainyonya na kupuliza hewa ndani, wakiamini kabisa kwamba ile hewa inayoingia kwenye hiyo tupu ya ng'ombe huwa inaongeza hisia zaidi kwa ng'ombe, kwa hivyo kutoa maziwa kwa wingi. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba ng'ombe akiwa na hisia anatoa maziwa kwa wingi, kwa hivyo wanapuliza kupitia njia ya haja kubwa hewa kuingia ndani ili kusudi ng'ombe aongeze uzalishaji wa maziwa. E bwana, hiyo unaweza kuifanya ama namna gani? Tazama picha kama ambavyo naona hapo, mmoja kati ya mfugaji anatekeleza utaratibu huu ambao wanaamini kabisa ni utaratibu mzuri unaofanya ama kupelekea ng'ombe azalishe maziwa kwa wingi zaidi. Mimi naitwa Felix, usiache kusubscribe.